Chama cha wafamasia nchini kinapendekeza sheria za uuzaji dawa kufanyiwa marekebisho ili kukabiliana na visa vya wananchi kununua dawa madukani bila ya kuwa na idhini ya mhudumu wa afya. Wakizungumza katika kikao na wanahabari, wanachama hawa wanasema kuwa kuna haja ya serikali kuwahusisha katika kutatua suala la baadhi ya watu kuwekewa dawa ya kupagawa kwenye pombe na kuibiwa.
I will call upon the Vice President PSK, Dr.
It's time for us to serve.
And overdose of mchele, that is so called.
I will invite our CEO to.
How can we amend the law? You saw the other day you have a penalty of 5,000 from Cap 2 for PPB. 5,000. We need to make it so stiff such that whether it's the victim who is buying, whether it's the one who is buying, who is distributing, who is possessing illegally, distributing illegally, there are penalties that can make sure that this kind of practice is stopped.
Pharmacy and Poisons Board is the one that has been doing a lot of disciplinary issues. We are in negotiations to see how we can work together with them on how to improve that particular aspect of it.